4 na 5.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine mpya katika maisha yetu, na maisha yana mambo mengi ndani yake, mambo ya kutisha, mambo ya kuhuzunisha, mambo ya kufadhaisha, mambo ya kufedhehesha, mambo ya kuaibisha, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kufisha. Lakini katika hayo yote hakuna hata mmoja linalotosha kumkatisha mtu tamaa. Endelea mbele, mbele, endelea. Endelea mbele katika Bwana. You see, I think it's very expensive to be a hopeless person. Nafikiri ni jambo la kishenzi tu kuwa mtu asiye na tumaini. Mimi naona ni faida sana kumtumaini Mungu hata kama kila kitu kinasimama kinyume na wewe. Kwa sababu usipokuwa na hilo tumaini, ina maana umepoteza mchezo kabla hujaanza mechi yenyewe. Viko vitu vingi sana kwenye haya maisha, vingi sana. Lakini unajua haya maisha yanapita, alafu yanapita haraka sana. Uzuri ni kwamba yanapopita, yanapita kuelekea kwenye yale yasiyopita. Believe you me, haya yanapita. Wewe unataka, hutaki, unaamini, huamini, unapenda kusikia au unaogopa, haya yanapita. Ili yapite vizuri, endelea mbele katika Bwana. Hii inamaanisha with or without. Hiki kitokee au kisitokee, kile kitokee au kisitokee, haya yatokee au yasitokee, hivi vitokee au visitokee, endelea mbele katika Yesu. Ambao kwao vilitokea waliviacha, ambao kwao havijatokea na wao waliacha hiyo hali. Kitu kimoja tu, you are guaranteed to be with all the way from the beginning to the end, and from the beginning to the endless is Him. Yeye Bwana, yeye ndio maana, yeye ndio msingi, yeye ndio sababu, yeye ndio nia, yeye ndio maelezo ya maisha haya. Bila yeye maisha haya hayana, yani bila Yesu haya maisha ni kama chumvi kwenye sahani. Eti shahidi, ukiwa na njaa mke wako akakuletea sahani imejaa chumvi, utaila? Huwezi kula. So a plate full of salt will not save you when you are in need. Lakini akikuletea chakula kizuri kitamu rather, alafu hakina chumvi, utakula? Kwa shida utaomba chumvi, si ndio? Lakini chumvi unayohitaji ni kidogo sana kwenye chakula, ili chakula very delicious and expensive kiweze kulika. But a plate full of salt is useless kama hakuna chakula. Haya maisha bila Yesu ni chumvi tu bila chakula. Maisha tunayahitaji, lakini Yesu tunamhitaji zaidi. Yesu makofi mengine mengi. Mpe mkono aliyekulia na kushoto, mbele na nyuma. Mwambie vya kukatisha tamaa ni vingi, mbele katika Yesu. Endelea. Mwambie aliye mbele, aliye nyuma, aliye kulia, aliye kushoto. Mwambie kukumwangalia usoni, unaogopa sura ya huyo jamaa. Mbona hiyo sura haina madhara yoyote? Mpaka kule nje. Alafu mwambie na amani ya Yesu izidi ndani yako. Mwambie. Makofi na vigelegele.
Sitaki hiyo. Mkianzishaga inavuruga utaratibu. Maana watu weusi na ngoma, bora umnyime chakula, usimnyime ngoma. Kwa hiyo mara ya mwisho, no, kwa muda mrefu nimekuwa nikikufundisha vitu vingi sasa, lakini nilichokuwa nafundisha ni hivi vitu viwili vikuu, nafsi na moyo. Na mahali nilipoanzia wiki nyingi zimeshapita ni kwenye hoja hii, hoja ambayo haina au nafundisha kitu ambacho hakina kitu kinachoitwa single opinion. Mimi nafundisha hivi, akiibuka mwingine anaweza akafundisha vingine. Isikusumbue. Muhimu ni the substance. Details huwa tunatofautiana. Wakati mwingine hata mambo ya msingi inategemea moyo wangu umepokeaje. Kwa hiyo nilisema kwamba mimi ninaamini hivi kwamba Mungu aliumba mtu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ukiniambia mimi mtu, mimi nitasema mtu ndio yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. As a matter of fact, aliumba kwanza mdoli kutoka kwenye mavumbi ya nchi. And ule ulikuwa ni mwili. Kwa nini alihitaji mwili? Kwa sababu alihitaji kumjengea mtu nyumba. Alipomaliza kufinyanga kwa vidole vyake, akapuliza. Ina maana kutoka yeye Mungu, yani ni kama alijigawanya. Alipopuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana ule mwili ukawa animated, ukawa kitu chenye uhai ndani. Lakini uhai ni ile pumzi iliyotoka kwa Mungu. Ilipoingia katika mwili, mwili ukawa hai kwa sababu ndani yake kuna uhai. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia mtu ni roho. Sikiliza, mtu ni roho, lakini mtu ndiye mimi usiyeniona ninaishi ndani ya mwili wangu. Nimesikia watu wakisema roho ya mtu. Mimi nasemaga hapana, hakuna roho ya mtu, kwa sababu mtu mwenyewe ndio hiyo roho. Kwa sababu unapoongelea mtu, simply put, unaongelea vitu vitatu. Vitu vitatu. Unaongelea mwili wa mtu, unaongelea nafsi ya mtu, unaongelea mtu ni roho. Vitu vitatu. Sasa hivi viwili, hichi kinachoitwa mtu ni roho. Mtu kwa sura na mfano wa Mungu. Mtu kwa maana ya pumzi ya Mungu, the breath of life, ruah. Mungu alipopuliza, ina maana ni kama Mungu alijigawanya, sehemu ya yeye ikawa ndo mimi Mastai, lakini ile sehemu ya yeye akaiweka ndani ya hichi kitu cha nje, this outside framework and structure inayoitwa mwili wa Mastai. Lakini mwili wa Mastai ule pale, Mastai yuko wapi saa hii? Mastai mfano natoa, nisitolee mfano wangu, ngoja nitoe mfano labda wanani wakalata. Yaani wanasema hayupo, hayupo, ameenda zake. Ehe. Nimesema kwa mfano. Nimesema tu kwa mfano. Sasa wanasema mwili wake uko, mkono wake ule, labda wamekatakata mkono ule, kichwa kile, miguu ile, kiwiliwili kile, yeye yuko wapi? Hayupo, hayupo, ameenda zake. Sasa mfano kama huu, kwa nini jitolee? Sinitolee mtu mwingine. Yesu, makofi mengi na vigelegele. Sasa nikasema huyu mtu ana connection, of course by choice, na Mungu au na mashetani. Naweza kawa na Mungu Au na mapepo. Lakini Mungu alipoachilia ile pumzi inayoitwa mtu, huyu mtu hakuja peke yake, alikuja na nafsi. Yeye na nafsi yake wakaingia katika mwili. Kwa hiyo una mwili, una nafsi ya mtu, una mtu mwenyewe, mtu na nafsi yake ndani ya mwili. Na nikasema kwamba hivi vyote vinatofautiana. There's no equity between the three. Totally different. Aina ya spiritual administration channeled to each of the three is different. Ndio maana Yesu alihitaji kuwa Mwokozi. Anapokuja kwa mtu, anachofanya kwa mtu ni kumwokoa, kwa sababu mtu anafungwa na dhambi inayoleta mauti. Kwa hiyo ukisikia tu vita ya mtu ni kitu kimoja, dhambi, mauti, dhambi, mauti. Hiyo haihusu nafsi, hiyo inahusu mtu. Kwa hiyo Yesu akitokea kwa mtu, anachotafuta ni kumwokoa tu. Mtu Yesu sio mkombozi, ni Mwokozi. Do you understand? Lakini Yesu akishaokoa, akishamwokoa mtu, kuna level ya pili. Huyu mtu ameokoka, lakini huyu mtu alipokuwa katika dhambi, nafsi yake ilikuwa vifungoni, inahitaji kukombolewa. Yeye alifungwa na mauti, nafsi yake ilifungwa na laana. Kwa hiyo kule anaokoa, huku anakomboa. Ukija kwenye level ya tatu inayoitwa mwili, huduma ni tofauti. Mwili unaponywa. Kwa hiyo kule anaokoa, hapa katikati anakomboa, huku mwishoni anaponya. What does it mean? Nisema kwamba panapokuwa na ugonjwa katika mtu, kinachokuwa impacted na ule ugonjwa ni nafsi ya mtu kupitia moyo wa mtu. Moyo is just a small subset, iko humo ndani. Nimeelezea sana habari za moyo. Nafsi ya mtu ikiwa inaumwa, mwili wa mtu unadhurika. Na in each case unamhitaji Yesu ambaye moja ni Mwokozi, mbili ni mkombozi, tatu ni mponyaji. Ataokoa kule, atakomboa hapa, ataponya hapa. Anielewi. Nitakupa mfano. Unakwenda hospitali, una vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Daktari ataanza kutafiti kwenye lifestyle yako, maisha yako yanafanana fanana vipi. Niliwaambia siku ile, ndio maana madaktari wanafundishwa counseling. Kinachokuwa cancelled ni nafsi. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu ana mawazo. Mawazo ni katika nafsi. Nafsi imechoka, imelemewa, imeugua, imeteseka. Wakati nafsi inateseka, mwili huko unapata vidonda vya tumbo, unapata upara, unapata, you see many of these physical informality, not informality, disformities. Ni the spell of nafsi, nafsi iliyochoka inacheulia kwenye mwili.
Kwa hiyo kule utahitaji Yesu aokoe kwanza. Maana ukiwa katika Yesu kuna amani, kuna uzima. Ukiwa katika Yesu kuna uzima. Uzima ukisha kuwepo, amani na kuwepo kwenye nafsi. Amani ikisha kuwepo, kunakuwa na raha. Yaani kunakuwa na burudiko la ndani. Hilo likisha kuwepo, na mwili unakuwa okay. Hapo mnanikubalia? Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mtu ni Mungu itakuwa. Au unaonaje prof? Ila atakuwa kamungu kadogo. Weka Zaburi ya 86 mstari wa 5. Ni 82 eh? Ndio. 82 mstari wa 6. Tusiye tukabishana, Biblia iko hapa. Msinitolee macho ya hivyo. Mimi nimesema, huyo ni Mungu mwenyewe. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Hebu angalia ni Yohana 10:34 au angalia hapo kwenye reference. Does it exist in the New Testament? Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Unanifanyia nini hivyo? Kwa hiyo unapoongelea mtu, unaongelea ni kama sehemu ya Mungu. Kama Mungu alijigawanya kakipande kadogo kakawa ndio wewe. Umejielewa mpaka hapo? Sura, mfano wa Mungu ni katika that concept. Lakini nikasema huyu mtu akijiingiza katika dhambi, problem iko hapo. Kinachotokea ni mauti. Mauti ni nini? Ni kutengwa na uso wa Mungu. To be separated from the fellowship with God. Hiyo ndio inaitwa mauti. Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu, ukila matunda ya huu mti utakufa. Akala na hakufa. Kifo chenyewe as such ni ile kuondolewa bustanini kulikokuwa na kutembelewa na Mungu kila siku. That was death. Kinaanza hivyo, kinaishia kwenye umilele. Hiyo ni habari ya mtu. Lakini mtu akiingia kwenye dhambi, hapo hapo nafsi yake inaingia kwenye vifungo au kwenye laana, kwenye mateso. Nafsi ikiteseka, mwili, wewe sikiliza, mwili. Teddy, turudi kwenye ajenda yetu ya zamani, wakati tunajifunza habari za Adamu. Alikuwepo miaka mingi, takriban miaka 6,000. Mimi ninataabishwaje na dhambi ya Adamu? Tukaangalia DNA ni nini. Nakumbuka ile tuliangalia DNA ni kitu gani. Kumbe sisi sote DNA ya kwetu, vinasaba vya kwetu vinamsoma Adamu. Lakini tulipoangalia tafsiri ya vinasaba, anasema ni chembe chembe ndogo ndogo zinazobeba uhai, zinabeba urithi, zinabeba tabia, zinabeba mpaka magonjwa, kutoka Adamu kwenda kwa Mastai. Sasa turudi. Kwa hiyo ukisoma kwenye Kutoka, nadhani kwenye sura ya 5, anasema basi nafsi zilizoingia Misri zilikuwa 70. Unajua Yakobo alikuwa na watoto 12 wa kiume, si ndio? Lakini alikuwa na mabinti 50 na ngapi sijui. Kwa sababu kama ni nafsi 70 inamaanisha 70 toa 12 unapata ngapi? 58. Alikuwa na mabinti 58. Wewe ulikuwa unajua hiyo? Soma huko kwenye Biblia.
Sasa mtu anapoingia tu kwenye dhambi, nafsi yake hii inafungwa kwenye laana au inafungwa kwenye vifungo au inabebeshwa mizigo. Nafsi ikishabeba mizigo inapumulia kwenye mwili. Mwili wa mtu unaanza kugonjeka. Mathalan, ugonjwa unaoitwa kurithi. Unarithiwaje bwana? Unatokea wapi huu ugonjwa? Katika mtu? Hapana. Shida inaanzia katika nafsi. Nafsi ya mtu imebebeshwa magonjwa. Huyu mtu anapo multiply na kuwa na uzao, ule uzao wa mtu unatokea kule kwenye nafsi ya mtu. Sasa ile nafsi inapo multiply, anapozaliwa mtu mpya katika mwili wake, utakuta ugonjwa ambao umeasilikia kule. Nikasema kwa hiyo hapa anahitajika Mwokozi Yesu anayeokoa watu kutoka dhambi zao. Lakini ukishaokolewa unaenda kwa Yesu yule yule, lakini mara hii unaenda kwenye ofisi tofauti, inaitwa ofisi ya mkombozi. Haiwezekani neno mwokozi na mkombozi zimaanishe the same. Why all that bother? Kwa hiyo kuna ndugu zetu wao wanasema mtu akishakuwa ndani ya Kristo ameokoka, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yameisha. Mungu wa mbinguni, nimewaombea wengi wana mapepo na wana mizimu ya hatari, na huko wanakiri mtu akiwa ndani ya Kristo ni sawa. Mtu amekuwa ndani ya Kristo hapa kwenye level ya kusamehewa dhambi. Ndio maana watu wengi waliookoka baada ya muda walifilisika kabisa, kwa sababu walisahau nafsi zao zinahitaji kukombolewa na mkombozi ili kuvuliwa mizigo iliyobebeshwa nafsi. Na baada ya muda ni mwili unaopokea the spell of nafsi in the flesh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jambo la pili, natafuta namna kuanza hivyo. Jambo la pili, nataka ujue ulimwengu wa roho wa mtu, ulimwengu wa roho wa mtu ni katika nafsi, sio katika mtu ni roho, ni katika nafsi ya mtu. Na nataka pia ujue kwamba ulimwengu wa roho wa mtu ndio unaotawala au unaoendesha au unaozaa ulimwengu wa mwili wa mtu. Hey! Kama utakuwa umeelewa, utagundua kwamba nafsi ni kitu very sensitive. Kwa sababu maisha yako haya ya saa hii ni saa 4, saa 3, haya maisha yanategemea sana nafsi yako. Ulimwengu huu wa mwili, huu wa kula wali na maharage, mimi napenda maharage, wali maharage au wali nyama au pilau, vyovyote, huu unaitwa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu huu wa mwili unategemea sana ulimwengu wa roho. Actually, ulimwengu wa mwili unazaliwa na ulimwengu wa roho. Siku fulani nikasema, nilikamata phrase fulani kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Yeye akasema kwamba ulimwengu wa roho ni kama soft copy, ulimwengu wa mwili ni hard copy. Kilichoko kwenye soft copy ndicho kinachotokea kwenye hard copy wakati wa printing. Kwa hiyo tunavyoishi Januari, Disemba, asubuhi, jioni, jioni, usiku, asubuhi, ni printing inaendelea. Kinachokuwa printed ni soft copy ya kwako inayoitwa ulimwengu wa roho. Sasa kitu nilichokitamka ni kwamba ulimwengu wa roho wa kwako uko katika level ya nafsi yako, sio level ya mwili wako, wala sio level ya wewe ni roho. Uko kwenye level ya nafsi yako.
Najua ni vitu vigumu na inakuwa ngumu kuvielewa. Basi kariri. Kwani elimu ya Tanzania si ya kukaririshana tu? Kariri. Narudia. Nasema hivi, ulimwengu wa roho wa kwako ndio unaozaa ulimwengu wa mwili wa kwako. Maisha yako yalivyo hapa mwilini ndiyo maisha yako yalivyo rohoni. Lakini huo ulimwengu wa roho wa kwako ni katika nafsi yako. That sphere of nafsi, wherever your nafsi is, in whatever a shape, a framework, and name it, then that is your ulimwengu wa mwili. I mean ulimwengu wa roho. Ndiyo maana, sikiliza, ndiyo maana jinsi unavyoota ndivyo inavyotokea. Anayeota ni wewe. Sikiliza wewe. Anayeota ni wewe. Wewe sio nafsi. Wewe ni mtu, mtu ni roho. Unachoota ni picha ya mazingira na hali ya nafsi yako. Kwa hiyo ukiota, sikiliza, ukiota unatembea uchi huko katikati ya watu, ghafla huna nguo, ni wewe unaota. Lakini unachoona, kwa sababu sikiliza, ulimwengu wa roho unauchungulia kupitia ndoto. Faida ya ndoto ni kukupa access ya ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa kwako utaujua kupitia ndoto. That is very primary au basic. Hivyo unanisikiliza kweli? Kwa sababu ni kama naongea alafu vinanirudia. Kinachotokea nje, sikiliza, kwenye maisha haya ni kilichoko ndani. Ndani ndio kunakoitwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaota, ni mfano tu, kama unaota unatembea uchi, unaona uko uchi, unajificha watu hawajakuona, lakini taharuki, wataniona. Unashtuka, kumbe uko usingizini. Unasema da, afadhali. Da, afadhali, afadhali kweli, sio kidogo. Kinachofuata, nisikilize vizuri, kinachofuata haitachukua muda kabla hujaaibishwa katika mwili. Swali, utaaibishwa we? Utaaibishwa tu sana, na sio aibu kidogo ya kuivumilia vumilia, ni aibu itakayofanya ukose hata nguvu ya kutoka ndani kwako. Hujaiona hiyo aibu kwenye ndoto. Kwa nini? Kwa sababu kinachotokea nje lazima kiwe kipo. Cha kutokea nje lazima nikiwe kile cha ndani. Eti hapa nilikuwa nafundisha nini mtoto wangu? Wewe nakujuaga una akili sana. Eti hapa nimefundisha nini? Nimesema hivi, ulimwengu wa roho wa mtu ni katika sphere ya nafsi ya mtu. Ulimwengu wa roho wa mtu ni katika nafsi ya mtu. Ulimwengu wa roho wa mtu ndio unaozaa ulimwengu wa mwili wa mtu. Ulimwengu wa roho wa mtu ni soft copy. Sasa nakuuliza, hamna mic? Okay, sasa nakuuliza, ni rahisi kubadilisha soft copy au hard copy? Kama ulimwengu wa roho wa mtu ndio unaozaa ulimwengu wa mwili, nisikilize vizuri. Na kama ulimwengu wa roho wa mtu ndio soft copy. Sasa unajua hapa tuko wengi, kuna watu wanaitwa veterans, kuna watu wanaitwa, kuna veterans, kuna baby boomers, kuna ya, zile kategori ziko kama tano. Hebu nitajie veterans ndio ya kwanza, alafu nini? Babies? Hapana. Kuna veterans, baby boomers, Sijui nini na nini, sijui nini na nini. Okay. Kwa hiyo kuna wengine nikiongelea soft copy hapa hawaelewi kabisa. Andika hapo kwenye screen haraka haraka. Andika Yesu ni Bwana kwenye screen. Andika Yesu ni Bwana. Niyo naona hapo naandika. Wewe niwe naona unaandika hapo kwenye screen. Okay. Sasa nyinyi mnaoitwa veterans msiojua soft copy, hiyo hapo ndio inaitwa soft copy. Sasa nataka uniprintie, ikishakuwa kwenye karatasi inaitwa hard copy, ikiwa hapo inaitwa soft copy. Umeelewa jamani, wenye miaka 55 kwenda mbele? Sasa nimesema hivi, ikiwa kwenye hii hali ndio inaitwa ulimwengu wa roho wa kwako, na ikiwa kwenye hali hii ambapo hii sasa ndio ulimwengu wako wa roho, basi inamaanisha tunaongelea nafsi yako, sio mwili wako wala sio wewe ni roho. Hapo imeeleweka? Lakini nikaongeza kitu kingine, nikasema kinachotokea nje ni hiki kilichoko wapi? Ndani. Kwa hiyo sasa angalia, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ananipenda sana. Mwakani wakati kama huu Yesu ameamuru niwe mtu mkuu sana. Kitu shetani anafanya anaposhambulia nafsi yako, kwa sababu umetenda dhambi kule, vinaanza na dhambi kule kwenye mtu ni roho, anakwenda kwenye mwakani wakati kama huu Yesu ameamuru niwe mtu mdhaifu sana. Hebu futa mkuu sana, andika hapo mdhaifu sana. Usiandike, inatosha, inatosha kuelewa. Kama itakuwa imeandikwa mdhaifu sana, ina maana ame access software, soft copy ya maisha yako, akaandika mdhaifu sana, mwakani wakati kama huu, hata kama ulikuwa na cheo gani, utashushwa. Unaelewa hapo? Inaeleweka hapo? Mpe Yesu makofi mengine na vigelegele. Kwa hiyo vita, sikiliza, kwa hiyo vita, kwa hiyo shida, kwa hiyo mateso, kwa hiyo mahangaiko, kwa hiyo mizigo, kwa hiyo kukwama, kwa hiyo kushinda, kwa hiyo furaha, kwa hiyo everything, anything about your life in this world ni kwa habari ya nafsi yako. Kwa nini? Nafsi yako inaelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Nafsi yako huwa inaishi kwenye ulimwengu wako wa roho. Wewe unaishi katika ulimwengu wa roho wa karibu na Mungu, lakini nafsi yako iko hapo katikati kwenye ulimwengu wako wa roho. Na ulimwengu wako wa roho unategemea mazingira uliojengewa, uliojijengea kiroho. Kama umemchagua Bwana na unayaishi maisha ya kuwa wa Bwana, ulimwengu wako wa roho utakuwa salama tu. Jumapili iliyopita wakati Vero anafundisha, nilitoa mfano. Nikamwambia nilikuwa namwombea mtoto mmoja yuko hapa, ni mtu mkubwa tu huko duniani, kanisani ni mtu wa kawaida tu. Lakini nilianza kumwombea, hakuna sarakasi sijaiona. Lakini kila akiibuka, anaibuka na ndoto, ndoto za hatari. Tunaomba, tukipangua hii kesho nyingine ya hatari, tunaomba, tunapangua, tukipangua nyingine kesho. Baada ya maombi ya muda mrefu, ndoto zikabadilika. Akaanza sasa anaota, anaombea watu. Anaombea watu inamaanisha ulimwengu wa roho umebadilika. Inamaanisha nafsi imeondoka kwenye ulimwengu A Wa roho unaoitwa wa giza sasa imehamishwa, imeletwa kwenye ulimwengu. Kwa ninaposema kwamba understand this because some people work really very hard. Unakuta mtu anafanya kazi usiku na mchana, anasoma, anaweka miguu kwenye maji ili afaulu. Hufaulu ya hivyo. Ulimwengu wako wa roho unasema nini kuhusu wewe kusoma? Kama ulimwengu wa roho unasema huyu hatasoma, hiyo imeisha. Kabla hujasoma namna hiyo, ni lazima urudi kushughulika na nafsi yako, kutafuta ukombozi wa nafsi yako kutoka kwa mkombozi. Nafsi yako inapokombolewa, inamaanisha inahamishwa kutoka ulimwengu wa roho A kwenda B au B kwenda A. Kwa nini nasema naye akatuhamisha kutoka nguvu za giza akatupeleka kwenye ufalme wa mwana? Lini tulienda kwenye nguvu za giza? Sisi hatujaenda kwa waganga, tuko hapa hapa kanisani, tunaserebuka, tunapiga mapambio. Lakini kwa nini huku anasema naye akatuhamisha? Alituhamisha, tulienda lini huko? Sio sisi tulienda, ni nafsi zetu zilifungwa huko. Huko kwenye giza kukawa ndio ulimwengu wetu wa nini? Wa roho. Tulipotubu dhambi na kukubali kubadilika na kukubali kumwishia Yesu, akatuokoa. Alipomaliza kutuokoa, cha pili akaanza kutuhamisha kutoka ufalme wa giza na kutuleta ndani ya ufalme wa mwana, kwa maana ya kuitoa nafsi yangu kule. Anaposema utafuteni ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa, inamaanisha ukitubu na kuacha dhambi, kinachofuata ni nafsi yako inatolewa kwenye jangwa na kuletwa kwenye mema ya Mungu. Ikiletwa kwenye mema ya Mungu, yanazaliwa mwilini bila we kuomba, kwa sababu tayari nafsi ni decoder inayo ya decode na kuyaleta mwilini. Do you understand? Pesu makofi kama unaelewa. Najua ni vitu vigumu. Nitafundisha hata kama mwaka mzima mpaka utakapoelewa. So you understand. Sasa unaelewa, si ndio? Kwamba ulimwengu wako wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa mwili. Lakini sasa umeelewa ulimwengu wako wa roho ndio nafsi yako ilivyo, ndio nafsi yako ilipo. Hiyo si umeelewa? La tatu, ulimwengu wako wa roho utaujua kupitia ndoto. Hiyo na yenyewe si umejua? Yesu na Maria, ukiota unachoota kitatokea. Kwa nini? Ulimwengu wa mwili ni byproduct ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, you can reflect it through your dream. Wengine wapewa maono, wengine ndoto, lakini ndoto primarily ni njia ya msingi ambayo Mungu anaitumia kumpa kila mtu kujielewa. Kuna wengine wanakuambia siotagi. Unaota. Lala, amka saa 8. Na kufundisha, lala leo, amka saa 8, weka kengele. Ukishaamka saa 8, omba. Ukishamaliza kuomba, lala tena. Ndoto zitakazofuata ndio picha ya ulimwengu wako wa roho. Kajaribishe leo. Wale mnaosema hamuotagi, leo nakwenda kuwaotesha. Sio uotagi. Wewe lala kama kawa, alafu amka. Ukishaamka omba, jifunike damu ya Yesu, ombea baraka za Mungu kwenye maisha yako, Mungu ayafunue, omba kila jambo. La tatu, nimemaliza la pili. Kwa hiyo nilipowafundisha, nisikilize la tatu, namaliza sasa hivi la tatu. Nilipowafundisha habari ya viashiria, sikiliza. Nilipowafundisha habari ya viashiria, viashiria huwa haviendi katika mwili, ila vinafanyika mwilini, ila haviendi katika mwili.
Hebu nitafutie ule mstari. Mfalme wa Babeli alipotaka kuipiga Israeli alienda njia panda. Nilipofundisha viashiria, signism or symbolism, viashiria ni katika nafsi, sio katika mwili, wala sio katika mtu, ni roho. Weka hapa Ezekiel 21. Ndio, weka Ezekiel 21:21, harakisha. Nilisema kuna vitu kwenye maisha yako havitatokea mpaka uviashirishe. Anasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha hizo njia mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku, huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. You can't believe. Yani huyu ni mfalme, sio hao wachafu wachafu hata kuoga aoge. Ni mfalme kabisa. Ajenda yake ni kwenda kuiteketeza nchi ya Israeli, na aliiteketeza. Aliteketeza. Huyu ni Nebukadreza. Lakini kabla ya kuiteketeza, ilibidi aiteketeze kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni mahali nafsi za taifa zima la Israeli zipo. Kwa nini alitumia maini? Ulimwengu wa roho ni kitu cha ndani na maini ni kitu cha ndani. Ungeweza kutumia hata utumbo, hata kitu fulani cha ndani. Lakini kwa nini alienda njia panda? Kwa sababu ukitaka kuathiri nafsi ya mtu, lazima uathiri ulimwengu wa roho wa mtu. Jumapili kwenye vitu vingi alivyokuwa akifundisha Vero, alifundisha namna ya kupambana na nafsi iliyobeba uharibifu kwa ajili yako. Huwezi kuharibiwa nje kabla hujaharibiwa ndani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akibeba uharibifu kwa ajili yako, habebi panga wala bunduki. Wanashikaga mabunduki baada ya kushindwa ndani. Atabeba tamko la laana, atabeba uganga fulani. Na nimefundisha sana mara nyingi sana, nikasema shambulio la nafsi ya mtu ni maneno. Siku ya Jumatatu nikifundisha nikasema, angalia, habari ya maneno ilikuwa serious mbele za Mungu kiasi kwamba punda aliongea. Hajawahi kutokea, ni mara hiyo tu. Balaamu anasema anaenda kulaani, Mungu anamwambia hapana. Mara ya pili Mungu anamwambia hapana. Mara ya tatu punda tena wa Balaamu wakaanza kujibizana. Akamwambia, unanipiga namna hii, nimewahi kukaidi? Kuliko, sikiliza wewe, kuliko Israeli walaaniwe na hicho kinywa, Mungu alihiari punda atoe makatazo, which means kutamkiwa maneno is very serious. Why? It directly affects ulimwengu wako wa roho. Ikisha intoxicate mara moja, maisha yako ya nje yanakuwa vile lile neno lilivyo. Hapo inaeleweka? Sasa kwa hiyo mtu akitaka kuinua madhara ana vitu viwili. Moja ni tamko, mbili, hilo tamko linabebeshwa kiashiria. Tamko na kiashiria haviendagi kwenye mtu, ni roho.
Haviendagi kwenye mwili wa mtu, vinakwenda kwenye ulimwengu wa roho wa mtu, yaani palipo na nafsi ya mtu. Nafsi ikishabebeshwa lile tamko, mwili utapokea. Unaelewa? Naam. Kwa hiyo mfalme wa Babeli alipoenda njia panda, akazunguka, akawaweka kati kwamba hamtoki hapa, ninawawekea mpaka katika hii roundabout, nyie mtabaki humo ndani, mtazunguka hapo, hamna vya kuchomoka. Lakini wakati huo anaangalia maini anapoongea haya maneno, lakini jina analotaja ni Israeli. Iko hivi. Sasa hapa pana watu wengi wamefanyiwa uganga njia panda. Kwa hiyo unakuta mtu anazunguka tu hivi kwenye maisha, akijitathmini, yaani ukijitathmini Disemba mpaka Disemba nyingine, maisha yako hayajasogea, ila yamerudi nyuma. Si umechoka na ule tear and wear? Kuna kitu kinaitwa tear and wear. Umezunguka sana hapo roundabout. Mstari unaofuata unasemaje? 22 anasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu kuviweka vyombo vya kubomolea. Unaona, nia yake ni kwenda kufanya nini? Kubomoa. Hivi hapa alikuwa anakufundisha nini? Hukumbuki chochote. Nimesema viashiria na matamko ni katika level ya nafsi ya mtu. Wewe shika tu hiyo. Viashiria na matamko ni katika nini? Level ya nafsi ya mtu, au katika ulimwengu wa roho wa mtu. Kwa nini? Nikiuliza kwa nini, jibu linapaswa kuwa rahisi. Lipi? Kwa sababu ulimwengu wa roho wa mtu ndio unaozaliwa mwilini. Mfano, nirudi kwenye ule mfano wangu wa kila siku, kila mara. Yakobo aliambiwa mshahara wako ni wanyama wenye milia. Akafanya nini? Akatengeneza ufito wenye milia, si ndio? Sawa. Lakini alipotengeneza ufito akauweka mahali wanyama wanakunywa maji. Kule kutengeneza ule ufito ndio kiashiria, si ndio? Lakini kabla wale wanyama hawajazaliwa, Yakobo alianza kuona kwenye ndoto malaika. Kwenye ndoto. Na malaika anamwambia, angalia hao wanyama wanazaliwa wenye milia. Kwa nini? Kwa sababu ndoto inakupa kuona ulimwengu wako wa roho. Kabla hujabadilisha, kitu nilichokuwa nafundisha ni hiki people. Kabla hujahangaika kubadilisha nje, badilisha ndani. Mimi nakumbuka miaka kadhaa imepita, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Sanga, mtakuwa mnamkumbuka. Nadhani siku hizi ni mtu mkubwa. Alikuwa amefanya QT kama mara 4. Kila akifanya QT anafeli. Lakini wakati wa kusoma yeye ndo anafundisha wenzake. Wote wanafaulu, yeye anafeli. Siku ya siku akashtuka, mbona nawafundisha wanafaulu, mimi nafeli? Sijui alimuuliza nani. Akaambiwa nenda kwenu huko, sijui ni Bulongwa wapi. Akaenda bwana. Kufika akaenda kwa mjomba wake. Mjomba akamchukulisha majogoo wawili, akampeleka kwenye kaburi, nadhani sijui la babu yake, wakachinja jogoo. Walipomaliza kuchinja majogoo, akaenda akafanya mtihani, akafeli tena. Alipofeli mara hii, akaja kwangu, imebaki mwezi moja mitihani kufanyika. Bahati nzuri alikuwa ameregister.
Tukamwombea hapa, nadhani ilikuwa siku ya Jumapili tulimwombea hapa. Alikuwa anaishi chini ya, alikuwa anauza kibanda, anaishi chini ya banda lake hapo Ubungo. Huyu ndugu yangu alikuwa anaishi anafanyaga hapo, anaitwa nani? Marando. Marando akampa akawa anaishi kwenye nyumba yake. Akajiandaa kwa mwezi moja. Hivi ninavyoongea alishamalizaga degree kama miaka 5 iliyopita. Baada ya kujiandaa kwa mwezi moja, kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana kwa miaka karibu 5. What is it? Ulimwengu wa roho umeshanajisiwa kwa tamko la kwamba nyumba hii hatazaliwa atakayesoma. Kusoma sana hakutakupa kufaulu. Ni lazima ulimwengu huu wa roho, nafsi hizi za hawa watu zilizofungwa kwa haya matamko zikawekewa hatima kupitia hii mizigo, damu ya Yesu ihusike. Huyu alipelekwa kwenye damu za majogoo, hazikumsaidia. Ndani ya mwezi moja damu ya Yesu imempa kuwa msomi katikati ya nchi hii. I wish you understand. Anachosema hapa, nilichokuwa nasema ni kwamba signism or symbolism and the utterance, viashiria na matamko. Mtu anatamka mwilini, lakini haviji kwenye mwili wako, vinaenda kwenye ulimwengu wako wa roho. Vikishafika kule ndio sasa vinazaliwa kuja mwilini kwako. Lakini unakuta huko ofisini kwako unafanikiwa, unapata kibali, una kiti chako na meza yako iko hapo. Anakuja mwenye nafsi iliyobeba vita au mabaya juu yako. Wewe umeshaondoka, ila kiti na meza viko pale ofisini. Nachokufundisha ni hiki hapa. Viashiria na matamko hutamkwa mwilini, lakini vinakwenda kuathiri ulimwengu wako wa roho. Sawa? Kwa hiyo anakuja, akishafika wewe haupo. Na sio lazima aingie physically. Si anajua ofisi yako ilivyo, meza yako ilivyo, kiti chako kilivyo. Anachora mduara kama huu uliochora katika nafsi, imaginary. Akishamaliza anakuambia hutatoka hapo, hutasogea. Hapo ulipo ndio mwisho wako, hakuna kusogea hapo. Kwa hiyo Januari mpaka Disemba, siku unachorewa mduara jinsi maisha yako yalivyokuwa. Kama ni nyumba ulikuwa unajenga iko kwenye msingi, itabaki hapo kwenye msingi. Mwaka utaisha, utakuja mwingine, cheo ni hicho hicho. Ataajiriwa mtu, utamfundisha, atapanda cheo, uko pale pale. Umewekewa mduara. Utafundisha watu kazi, watapanda vyeo, uko pale pale. Unaenda kwenye vikao, unaandika barua, unanungunika, unalalamika. Hata unayemlalamikia anayepaswa kukusaidia na yeye analalamika kwamba hivi wewe kwa nini upandi cheo, wakati yeye ndo anapaswa kukupandisha cheo. Why? Kwa sababu ulimwengu wa roho wa kwako, yaani nafsi yako, imeshawekewa mpaka. Wale unaowanung'unikia hata wao they are helpless, they cannot, kwa sababu hawana control ya hivi vitu. Hivi vitu vinadai damu ya Yesu. Kwa nini saa hii nafundisha? Ili utakapoondoka hapa ujue namna ya kwenda kung'ang'ana na damu ya Yesu kwenye kona fulani ambayo wewe umebanwa. Sasa kwa kuwa nimefundisha, kila mmoja hapa anajijua. Kuna mwingine anajua. Yaani unajenga nyumba, unakwenda kukopa benki kwa nia ya kupata mtaji mkubwa ili uweze ku grow. Badala ya kusogea, unajikuta kwamba ile nyumba inaliwa na ule mkopo, unaanza upya, unajenga tena. Si uko pale pale? Nini kimetokea? Unakuta nafsi yako kwenye ulimwengu wako wa kiroho wameshaiwekea Ameshatamka matamko. Kwa hiyo hawezi kutamka tamko bila a symbol. Anaweka kwanza huo mduara. Hata kama hajafika physically, lakini ndani yake ana picha ya ile ofisi yako, anafanya hivi. Akitaja jina lako na kile cheo chako na hali yako na mazingira yako anayoyafahamu, anakumalizia hapo. Sasa unapofundishwa namna hii, nia ni nini? Kang'ang'ane na damu ya Yesu. Sawa. Sasa ngoja nifanye mfano. We sasa umeelewa? We naye ongea na Yesu umeelewa? Okay. Si unajua Yesu alikufa kwa ajili yetu. Si unajua Biblia inasema adhabu ya amani yangu yetu ilikuwa juu yake. Si unajua Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usipobadilisha ulimwengu wa roho wa nafsi yako, utamenyeka sana mwilini. Utachoka na kuchakaa na kuzeeka, hamna kitu kinatokea. Samueli ngapi? Samueli wangapi? Zaburi 11 mstari wa 7. Asante Teddy. Zaburi 11 mstari wa kwanza. Weka. Namaliza. Sema amen. Haya, weka hapo. Anasema Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu? Umeona eh? Kwani kuna siku utakutana na mtu anaiambia nafsi yako kimbia? Wewe unacheka cheka nini? Nauliza, kuna mahali utakutana na mtu anayeiambia nafsi yako kimbia mlimani kwenu? Yaani kama mtu aniambie kimbia Haraa kijijini kwenu. Mbona wewe mbona uendi kijijini kwenu? Mimi ndo ya kwangu muikimbize kijijini kwetu. Kama nafsi zenu zinataka Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo hii, hata mimi ya kwangu inataka hapa hapa. But how does it play out? Hakuna mtu atakuja akwambie kimbia nenda kijijini kwenu. Hapana. Anaongea kwa viashiria. Anachukua unywele wako, anachukua nguo yako, anachukua ukucha umekata, umedondosha, anachukua mahali umekanyaga udongo wa pale, anaangalia umesimama, anaangalia kivuli chako kimedondokea wapi. Ukiondoka anakusanya udongo wa ule usawa wa kivuli chako. Akishashika ile, anageuza ile kuwa nafsi yako, kwa kuwa nafsi yako ni kivuli cha wewe. Anaanza kuongea nayo, rudi Haraa, rudi Haraa, rudi Haraa, rudi Haraa. Wewe watu wanakimbia kuja mjini, unashangaa watu wanaaga wanarudi kijijini. Na akienda mwaka mrefu ashakatika. Nini kimetokea? Ni ile neno, ile Zaburi ya 11 mstari wa kwanza. Wanaiambia nafsi yangu kimbia mlimani kwenu. Unaelewa sasa? Unaelewa sasa? Unajua shida ni kwamba nimewafundisha mpaka mmezoea. Kwa hiyo hamjali tena. Sasa mambo mawili alafu namaliza. Mafupi mafupi tu. Yashike tu. Nafsi ya mtu, sikiliza. Nafsi ya mtu inaweza ikatoka ndani ya mtu. Mtu hawezi kutoka kwenye huu mwili. Hawezi. Akitoka tu hayupo, hayupo. Ameenda zake. Kwa hiyo mtu na mwili hawatenganishiki. Lakini nafsi ya mtu inaweza ikatoka. Mama mchungaji, kwenye udaktari hiyo mmekutana nayo ya nafsi kutoka? Hapana. Okay. Lakini jinsi inavyotoka toka, mimi siwezi kuelezea, isipokuwa kuna vitu vinarejeeka. You can make references to some aspects of that. Kwa mfano, Gehazi. This name is popular. Eh? Gehazi. Gehazi ni jina maarufu. Jamani, maarufu sana. Unajua jamaa alichokifanya?
Elisha alikataa kupokea zawadi za Naaman. Gehazi akamfukuza jamaa nyuma, akamwambia mtumishi ameniambia unipe zile dhahabu. Gehazi. Sasa kwa kuwa Naaman ameshaponywa, yuko over excited, enthusiastic, dhahabu zenyewe alizileta ili atoe. Mpokeaji, mkusudiwa kupokea akakataa, akaambia chukua with all my heart. Gehazi anaporudi, Elisha anamwambia nafsi yangu haikuambatana na wewe. Isingeweza kuambatana na yeye wakati yeye yuko kule ndani amejifungia, isipokuwa ilitoka kumfuata Gehazi. Ukisoma Isaya ni 42:22, anasema watu hawa wamefungwa, ni mateka, wako kwenye mashimo, hakuna asemaye rudisha. Sasa watu hao ni nani? Katika mwili ndo kama mnavyoniona mimi, mtu ni roho, siwezi kutoka. Nikitoka ina maana hayupo, hayupo. Hicho kinachotoka na kufungwa kinaitwa nini? Ni nafsi ya mtu. Na kwa hiyo ina uwezo wa kutoka, na ndio maana kumbuka, kitu cha ajabu ni kwamba inapotoka kuna namna ni kama inajifotokopi. Kwa sababu unaweza kukuta nafsi ya mtu imefungwa pale, imefungwa pale, imefungwa pale, imefungwa pale, imefungwa, imefungwa all over. Mchungaji Masega namfahamu, anafanya naye kazi, anaitwa Eliza. Sana mwombea, namkuta Marekani. Saa hiyo hiyo namkuta Japan. Saa hiyo hiyo namkuta sijui wapi. Hey! Ambia vipi, mbona huko kwenye dunia nzima? Huku ulifanya nini? Huku nilipresent paper. Huku hapa sijui nilisoma. Huku sijui. Popote alipowahi kuwa, nafsi imekamatwa huko. Na ndiyo maana ni rahisi nafsi ya mtu kufungwa, kwa sababu ina hiyo tabia. Kwani unapoota unajiona unatoka, unaenda, unazunguka, unakuwa unajiona nini? Si unaona nafsi yako? Si unaiona ikitoka? Si unaona unatoka? Sasa unaona unatoka nini? Ni mwili. Mwili si uko hapo hapo? Ni wewe, ni roho, si ungekuwa umekufa? Kwa kile kinachotokaga unachokiona kwenye ndoto ni nafsi yako. Hiyo inaeleweka? Sawa. Imebaki viwili, namalizia. Jambo la kati ya hayo yaliyobaki kingine ni kwamba nafsi ya mtu, sikiliza kitu cha ajabu sana. Nafsi ya mtu macha inaweza ikatoka na ikakamatwa na ikatekwa na ikafungwa. Na nafsi ya mtu inapokuwa katika hiyo hali, mtu na mwili wa mtu unakuwa katika mateso. Likewise, hiyo nitaiongelea baadaye kidogo, sio baadaye ya leo, siogope. Lakini there's something interesting. Nafsi ya mtu, njoo mke wangu, nafsi ya mtu ina uwezo wa kuungana na nafsi ya mtu. Kwa mfano, Biblia inasema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili mmoja, ina maana wataambatana. Hawawezi kuambatana kwa sababu ni watu wawili. Hawawezi kuambatana isipokuwa their souls are tied together. Sasa inaweza ikawa kwa kusudi hili au kusudi hili, lakini nafsi ya mtu inaweza ikashikamana na nafsi ya mtu mwingine. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, aliniambia an interesting story. Anasema kuna siku akiwa anajiombea tu akalala. Alipolala akaona pete, amevalishwa pete kwenye vidole vyote, vidole vimejaa pete. Anasema mbona hizi pete kama ni ya ndoa? Amevalishwa pete, alafu zingine Kwenye mlango wake pametobolewa msumari, zingine zimejazwa pale. Akaenda kumwomba Mungu, Mungu, hizi pete maana yake nini? Mungu akamwambia ni zawadi za wanaume ulizopokea. Zawadi. Ehe, akamwambia ehe, Mungu nifundishe zaidi. Akamwambia kila ulipopokea zawadi fulani ya mwanaume fulani ambaye hukumtaka lakini ukapokea cha kwake, nafsi yake iliambatana na wewe, kwa kuwa ilipo hazina ya mtu na ndio nafsi ya huyo mtu inafanya nini? Inakuwepo. Niambie, umeolewa na wanaume wangapi hapo ulipo? Kwa hiyo ikabidi aingie kwenye maombi ya kuanza kujivua zile pete. Inamaanisha hata kama yule mwanaume ameoa mwanamke mwingine, kuna namna huwa analalaga na wewe pia. Akaona ni hadisia. Akaona ni hadisia. Akaniambia, mchungaji, mimi kweli nilikuwa namwambiaga rafiki yangu, tena dadake. Anasema namwambia dadangu twende tukale. Ehe. Tukale inamaanisha kuna jamaa ameomba appointment. Sasa anasema appointment yeye ndo anapanga hoteli. Tukutane hoteli fulani. Lakini anasema natoka na hela zangu za kutosha. Sasa anasema mimi sina nia naye lakini nataka tule. Ila nakuwa na hela. Ehe. Anasema tunaagiza chakula tunachotaka. Sasa ikifika ameleta hoja yake, nataka nikuoe, anamwambia hapana, mimi siko tayari. Akishasema niko tayari, jamaa si anaweza kukasirika akataa kulipa. Yeye tayari ana hela za kufanya nini? Za kulipia. Jamaa anasema hapana, nitalipa. Anaambia kesho na kesho kutwa usije ukanisimanga ukasema lakini nilikununulia chakula, mimi hela nazo, acha mimi nilipe. Nani mwanaume atakubali kudhalilishwa namna hiyo? Si anavimba na gangamala, analipa. Kumbe ni staili yake ya maisha. Kumbe zile vile vyakula, zile leso, whatever, binti alikuwa anaolewa. Saa hii ni mzuri kama malaika, hana mme. Sasa utaolewaje na wanaume wote? Ni wengi, sasa unaolewaje? Si ndio Mungu akamwonyesha, pangua hizo ndoa. Mnaelewa? Hii tabia ya watoto wa Kikristo kuchukua chukua vitu vya watu, hii ilianzia wapi, lini? Hivi unapopokea mkufu wa kijana wa watu, ni nani wako huyo? Bwana wako au? Anapokupa zawadi, anakupa zawadi kama nani? Amewapa wangapi? Kama ni mabinti, amekutana nao wangapi? Kukutana nao, amewapa hiyo mikufu wangapi? Kwa nini wewe? Kwa nini usianzie hapo? Upewe mkufu au upewe hiyo leso au whatever. Kwa nini? Why should it be you? Kwa nini usimulize kilichokufanya unipe hii kinaitwaje? Hii mwenyewe story nilikuwa naambiwa jana. Akaanza kuomba rehema na damu ya Yesu imvue pete ya kwanza. Ni nyingi, vidole vyote vimejaa pete na zilizobaki zimetundikwa hapo mlangoni. Limsumari limejaa pete hivi, zote zinasubiri nafasi kwenye vidole. Inamaanisha mojawapo wa hao mwanaume akifa, pete mojawapo inatoka mlangoni inaenda kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo nafsi ya mtu, nilikuwa nasema nini? Nafsi ya mtu ina uwezo wa kuungana na nafsi ya mtu, ikaambatana na nafsi ya mtu bila hata mwenyewe kujua kuna nafsi yake kumbe imeoana huku, imeolewa, sijui imeoana.
Ndio lazima utumie damu ya Yesu kudetach nafsi yako kutoka kwenye nafsi nyingine yoyote inayotafuta kujiambatanisha na ya kwako kwa namna isiyofaa. Nimesemaje? Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Nimesemaje? Acha kula vitu vya watu. Hii ni tabia ya kishenzi sana iliyoko kanisani. Ni tabia ya kishenzi, haifai. Na nimefundisha hivi vitu mbaya. Vinaingilia huku, vinatokea huku, hasa kwa watoto wa kike. Kuna siku nakaribia kumaliza, sema amen. Nakaribia kumaliza. Kwani mna haraka ya kwenda wapi? Kwa sababu kwanza muda wenyewe, wengi muda wenyewe, robo ya muda mmelala. Kuna siku nimesemaje? Mtoto wangu mmoja nimemwombea sana sana. Anafanya zake biashara, si wapi. Anasema kwamba jamaa mmoja ni injinia na mradi huko Mtwara. Kila akienda Mtwara analeta korosho. Sasa kuna kitu cha ajabu kwenye korosho na Mtwara. Korosho zinazalishwa Mtwara. Lakini alishamtongoza akamkatalia. Baada ya hapo jamaa atongozi tena, analeta tu korosho. Analeta tu korosho. Huyu anakula, analeta korosho. Huyu anakula, analeta korosho. Huyu anakula. Ilipo hazina ya mtu ndipo nafsi ya mtu inakaa hapo. Ukishakula kitu cha mtu, nafsi yake haiondoki hapo. Sasa siku ya siku sijui akapatwa na jambo gani, tukakutana tu. Sijui nilimkuta, nikasukuma tu kuanza kumwombea. Aisee alianza kupiga sarakasi. Nini? Nikasema vimetokea wapi tena? Nikasikia korosho zangu, korosho zangu, korosho zangu. Mimi sijui hiyo story. Neno kwa neno ni kitu cha kweli. Korosho zangu. He. Kumbe nafsi ya yule jamaa inapata kujipatanisha na huyu binti kupitia hela, safi. Nafundisha vitu vigumu, ngoja niweke madharani. Sasa baadaye, ijapokuwa binti alikuwa hampendi jamaa, anajikuta tu anaanza kumadmire. Yaani akimwona tu yule jamaa anakaa hivi kama zube fulani. Kumbe nafsi imetekwa, imefungwa, ameiambatanisha ya kwake na ya binti kwa korosho tu za hapo Mtwara. Si bora zingetoka Marekani. Of course nilimwombea, lakini nilimwombea kwa hasira. Mwombea kwa hasira. Kwa hiyo sasa kimebaki kimoja tu namalizia, na saa hii ni saa 4 kamili. Kwa hiyo sasa kumbe nafsi ya mtu be watchful, be careful. Unatembea na mwanaume, naongea na wanawake. Unatembea na mwanaume sio kwamba amekupenda. Amesoma, Mungu amebebesha nafsi yako neema ya namna gani. Hamjawahi kusikia wanaume, mwanamke analalamika anasema mbona huyu jamaa nikitaka kumwacha ananing'ang'ania, anasema mambo yangu hayaendi bila wewe. Mambo yake hayaendi bila wewe kwa sababu anaiambatanisha nafsi yake na yako, na yako ndiyo iliyobeba utajiri. Labda hiyo haeleweki. Nenda kaangalie kwenye ndoa. Kuna mtu alikuwa hohehae, alipooa maisha yakanyooka. Yaliponyooka akaacha mke, alipoacha mke akafilisika. Ni nafsi ya mke iliyokuwa imebeba utajiri, sio ya kwake. Na kule mwanamke alipoenda, ameenda kuolewa, ameolewa tu na bwege fulani lililochoka, ghafla wametajirika kule. Unaelewa?
Kwa hiyo unapoona vitu vinatokea kwenye maisha, jifunze spirituality is complex. Na unapoona havitokei, usihangaike na nje, hangaika na ndani. Maisha ni ndani. Nje mbona ganda tu. He? Sasa likewise, sikiliza, that is a bad scenario. Lakini kuna scenario nyingine very positive. Sikiliza vizuri. Sasa wakati mwingine, kwa sababu unaishi, sikiliza, unaishi kulitimiliza neno lililo ndani yako. Unajua hiyo? Unaishi kulizaa neno, you live to realize neno fulani Mungu alilotamka juu yako is your destiny. You understand? Sasa kuna wakati Mungu anaweza akajenga mazingira ya kuambatanisha nafsi yako na ya Mastai. Sio kwa yale maelezo mabaya yaliyotangulia. Ili wewe uwe mtimilizaji wa neno lililo ndani ya Mastai. Kwa hiyo lile la kwako Mungu analipaki pembeni, anakuinua ili utimilize la Mastai. Lakini huwezi kutimiliza neno la Mungu ndani ya Mastai mpaka nafsi yako na ya Mastai vimeambatanishwa, au nia ya nafsi. Kwa mfano, nisikilize. Kwa mfano, natoa mfano. Jonathan na Daudi. Jonathan ni mtoto wa kwanza wa mfalme, kwa hiyo ndo mfalme mtarajiwa. Jonathan alimpenda Daudi kiasi kwamba alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Daudi. Literally, nafsi ya Jonathan na nafsi ya Daudi zilikuwa zinaambatana. Na Jonathan anatukanwa na baba yake, amekoswakoswa mkuki na baba yake. Baba yake akimwambia, you are a fool, huu ufalme ni kwa ajili yako. How comes you are in support of mtu anayekunyang'anya ufalme? Huu ufalme ni wako. Mimi nikichoka anayepokea ni wewe. Kwa nini badala ya kujitazama unamtazama Daudi mwana wa Yese? Kumbe Sauli asichojua, Mungu ameshafanya ajenda ya Jonathan kuwa mfalme iwe pembeni, badala yake Jonathan aishi kuwa subservient kwa Daudi ili neno la Mungu ndani ya Daudi lizaliwe kwa msaada wa Jonathan. Unaelewa hapo? Kwa hiyo Biblia inasema mtu wa haki atalipwa haki, lakini afanyaye kazi ya nabii atalipwa thawabu ya nani? Ya nabii. Do you understand? Huwezi, sikiliza, sikiliza, huwezi kulipwa thawabu ya nabii isipokuwa umefanya kazi ya nabii. Huwezi kufanya kazi ya nabii isipokuwa moyo wako na wa yule nabii vimeambatanishwa. Do you understand? Kwa hiyo jambo la mwisho kwa leo, kumbe masaa yameenda, dakika 20 zimezidi. Jambo la mwisho kwa leo, hebu weka hapo Mathayo ni 11:28 au 28:11? 11:28. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wewe ukiangalia hapa kuna mtu ana mzigo kwenye mwili, iko katika nafsi. Anasema nami nitawapumzisha. Alafu anasemaje? Anasema endelea basi. Jitieni nira yangu. Kwa hiyo nafsi huwa zinafungwa nira. Jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwenye nini? Nafsi. Kinyume cha mateso ni raha. Nimewafundisha nafsi inabeba hisia. Raha ni jambo la hisia. Hisia zimebebwa, kwa hiyo na vifungo vinakuwa katika nafsi. Sawa, hata mimi nishamaliza bwana. Bottom line, shughulika na ulimwengu wa roho kwa kutumia damu ya Yesu na haki Na utakatifu na utauwa. Badilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho ambao ni kiti cha nafsi yako. Mambo ambayo hayaendi yameharibiwa huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Ili yaende, lazima ulimwengu wa roho ufanyiwe kazi. Namna gani? Tumia damu ya Yesu. Jambo la pili kwenye mambo ya msingi, kwamba ulimwengu wa roho wa kwangu na wa kwako na wa kwake na wa kwao na wa kwetu sio sawa. Ndoto zitakupa picha ya wewe unakwamia kwenye nini. Ile picha utakapoipata, za kwa mfano, ndoto zinakuwa nyingi. Mwingine anaota anakimbizwa na ng'ombe. Nafsi yako imefungwa katika tamko linaloitwa maagano kwa damu ya makafara. Unafanya toba ya nafsi yako ing'olewe kwenye madhabahu ya kifamilia, kwa sababu ile ng'ombe alichinjwa kwenye familia, sio hapa. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo unapoona labda unaona ni ng'ombe anakukimbiza, hiyo inamaanisha kokote uendako nafsi yako haiko na wewe, imefungwa kwenye madhabahu ya kifamilia yenye sadaka ya damu za mafahali. Inahitaji toba kwa kuwa kile kilichofanyika kilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo lazima utubu kwanza, utengeneze na Mungu. Lakini ya pili ni kumwambia Mungu, sasa naomba na ile damu ya rehema iende ikabatilishe na kufidia ile damu ya ng'ombe, ili nisiishi tena juu ya damu ya ng'ombe, niishi juu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo unaona kwamba, asante. Kwa hiyo unaona kwamba ni nini cha kwenda kuombea. Hiyo picha Roho Mtakatifu atakuletea kupitia ndoto, wengine kupitia maono, wengine Mungu ataleta tu wazo fulani, ukilifuatilia unakuta details nyuma yake. Jambo la tatu kwenye mambo ya kimsingi. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna matamko na viashiria. Kuna vingine kila siku au kila mara unakutana nayo, unavipita, unavizunguka, una nini.
Hiyo damu ya baraka ituoshayo makosa, kwake Bwana twaokoka, nasi twamsifu sasa. Ayaya, nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Oh! Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Imba safi, safi, nioshe ya Yesu, e Baba, imba safi, safi.
Inua mikono yako, sema: Baba, nitakase dhambi zangu, uovu wangu wote Utupe kwenye bahari, bahari ya usahaulifu, bahari ya damu ya Yesu. Dhambi zangu ziweke mbali nami kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Msaada utokao juu ukanijalie utakatifu na utauwa na haki katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninautazama msalaba wako, nautazama uso wako kwa habari ya mateso, mateso ya nafsi yangu yaliyoinuka kupitia matamko, kupitia ibada na ishara za namna mbalimbali. Mateso hayo ni mengi, na nafsi yangu imeishi taabuni. Kila wakati ninasikia hofu, ninapata taarifa ndani yangu, katika nafsi yangu, ya kufadhaisha, ya kufedhehesha, ya kuogofya. Sema, e Bwana, ninauangalia msalaba. Sema, kubali, kubali damu yako ifute leo kila tamko lililotamkwa na mtu mzima, mwanamke, mwanaume, kijana, binti, hata mtoto. Tamko lililoinuliwa juu ya nafsi yangu na nafsi yenye vita. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Futa, futa, futa matamko, futa, futa, futa kwa jina la Yesu. Sema kila ishara ya kiroho yenye kuashirisha ili uharibifu utokee katika ulimwengu wangu wa roho, ikiambatana na matamko, manuizo, maapizo, maandiko. Sema leo kwa ibada hii na kwa ajili ya neno hili, damu ya Yesu usinyamaze. Nimenenewa mabaya. Sema damu ya Yesu, nena mema sasa, nena mema kwa jina la Yesu. Sema kila ibada, kila tamko, kila sadaka iliyonifarakanisha na mema Mungu aliyoyaamuru juu ya nafsi yangu, sema leo natamka kwa imani chini ya uvuli wa neema yako kwamba e Bwana, tamko life, ibada iharibike, sadaka isifae kitu, kila kiashiria kibomoke kabisa, na nafsi yangu itoke kwenye wavu, kwenye mtego niliyotegewa kwa siri. Sema damu ya Yesu niweke huru, weka uzao wangu huru, weka nyumba